Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni kitovu cha maarifa kielimu na mafunzo katika ubunifu na uvumbuzi unaochangia kuendeleza amani na umoja wa taifa kwa ujumla. Dhima kubwa ya chuo hicho ni kuwa sehemu ya kuwaenzi waasisi wote wa taifa la Tanzania. Hayo ni maneno ya mkuu wa chuo hicho Profesa Shadrack Mwakalila wakati wa kusanyiko la wahitimu waliosoma katika chuo hicho kampasi ya Kivukoni.
Hivyo chuo hiki ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu na mipango kwa kuzingatia dira, yapo mambo matano. Tunatengeza mambo mengi sana, lakini yapo mambo makubwa matano. Haya hatuwezi kuacha kuyasimamia na kuyatekeleza kwa nguvu zote. Na haya yapo kisheria. Moja ni kutoa mafunzo katika fani mbalimbali za kitaaluma. Pili, ambayo lipo kisheria ni kutoa mafunzo ya uongozi, maadili na utawala bora. Ipo kisheria kabisa. Na ndiyo maana mwanafunzi yote anayesoma hapa pamoja na taaluma yake ambayo anataka awe nayo, kama anataka kuwa mchumi, anataka kuwa ni afisa maendeleo na kadhalika, lakini anapata pia dozi ya mafunzo au masomo yanayohusu uongozi, maadili na utawala bora. Na hii ndio inatofautisha pia na wanafunzi ambao wamesoma katika vyuo vingine kwa taaluma hiyo hiyo. Kama ni taaluma ya uchumi, vyuo vingi vinatoa taaluma ya uchumi, lakini nini cha zaidi unachokipata wewe? Nini cha zaidi? Cha zaidi ni kwamba wewe umeshaandaliwa kuwa kiongozi, umeshaandaliwa kuwa raia mwema, kwa sababu unajifunza mambo ya uzalendo, unajifunza masuala yote yanayohusiana na mambo ya maadili. Kama taasisi ya elimu ya juu tunafanya tafiti ambazo zinakuja na majibu kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazokabili jamii. Tunazo changamoto nyingi ambazo tunahitaji kusaidia taifa kuja na majibu namna ya kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo tunafanya tafiti, tunao wahadhiri waliobobea katika taaluma mbalimbali na wazoefu, tunafanya tafiti. Jambo la nne ni kufanya ushauri, kutoa ushauri katika sekta za umma na sekta binafsi. Wako watu wanahitaji ushauri, wanahitaji wapate ushauri ambao ni wa kitaaluma ambao utamwezesha kutoka hapo alipo katika shughuli yake na katika changamoto alizonazo. Lakini pia jambo la tano ni kuendelea na kutoa mafunzo ya elimu ya kujiendeleza. Hayo ni mambo makubwa matano ambayo yote haya ndiyo yanayowezesha kutekeleza dira ya chuo hiki.
Profesa Mwakalila anaeleza namna chuo hicho kinakuwa kikipata ushindi katika mashindano mbalimbali ya ubunifu.
Tukasema tujaribu kuingia katika mashindano hayo. Tukawa wa pili kitaifa. Tukawa wa pili. Na hawa vijana waliotupatia ushindi si wa vijana wa degree, ni wa certificate na diploma. Na ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Watu wakashangaa, hey, Mwalimu Nyerere na nyinyi mpo kwenye mambo ya sayansi na teknolojia. Tukasema tupo na tutaendelea kuwepo. Na tulipoingia tena katika mashindano mwaka wa pili, tumekuwa tukiingia, tunakuwa katika 10 bora, kuna wakati tulikuwa wa 4, tulikuwa tulishika nafasi ya 4, lakini katika 10 bora hatukosi hapo. Na mwaka jana aliyeweza kupata ushindi katika 10 bora alitoka katika kampasi ya Zanzibar. Kwa hiyo tupo kote, ni kwamba kule mambo ni mazuri, hapa mambo mazuri katika masuala ya sayansi na teknolojia. ICT inafanya vizuri sana kwa viwango hivyo vya certificate na diploma. Na tumeshaanzisha kituo hatamizi tunasema incubation center. Wale vijana ambao wanaona kwamba wana changamoto za ajira huko na nini, lakini ni mbunifu na anataka kuendeleza bunifu yake, tunamkaribisha. Tutamsaidia kuidevelop hiyo bunifu na kumuunganisha na financing agency pamoja na benki na kadhalika. Alafu anaweza kaingiza kwenye mass production. Kwa maana nyingine anaenda anafungua kwa kiwanda hapo, hivyo vigadget ambavyo alikuwa amevibuni anavitengeneza vinaanza kuingia sokoni. Na ndivyo Viwanda vidogo vidogo na vikubwa ndio vinavyoanzishwa kwa namna hiyo.
Naye mwenyekiti wa kusanyiko hilo anasema kusanyiko hilo ni la muhimu kwa uongozi kupima namna wahitimu kutoka chuo hicho wanavyotekeleza majukumu yao.
Shughuli hii ya convocation pamoja na mambo mengine, nadhani is a kind of feedback, ni mrejesho kwenu ninyi kuona product zenu zinafanyeje kazi, knowledge yenu ambayo mnaigawa kwa wanafunzi hawa wanapohitimu, waliohitimu wanafanyeje kazi, mchango wao wa mawazo ukoje, wanajiuzaje. Kwa hiyo hatuwezi kubeza hata kidogo kusanyiko hili, na sisi tumejipanga, tunadhani ni muda mzuri wa kuandaa database yetu nzuri. Tangu chuo kilipoanza, tuna watu wakubwa sana serikalini, tuna watu wenye nyadhifa na vyeo tofauti tofauti, viongozi waandamizi, ili convocation hii, ili kusanyiko liwe linajiendesha lenyewe, liwe lina mfuko hata wa kuchangia maendeleo ya chuo chetu siku za usoni. Mahala pengine ukienda, wamekuwa wakijenga miundombinu, wamekuwa wakisapoti chuo, lakini sisi ni lazima tujifunze kuitikia na kuipa thamani mkusanyiko huu. Kama tupo zaidi ya watu 10,000 plus, leo hatufiki watu 500, 600, bado si ishara nzuri. Yawezekana labda hata waadhiri wenyewe labda hatulijui vizuri, lakini mimi ninaamini tunajua sana umuhimu wa hiki kitu, kwa sababu product yoyote ni lazima ijiuze yenyewe. Product yoyote ni lazima iwe inajitangaza. Kivipi? Wanafunzi mkihitimu hapa, mnakwenda kwenye kujiajiri au kuajiriwa. Huko kuna promotion, kuna kupandishwa vyeo, kuna kufanya kazi, kuna nidhamu na kadhalika. Sasa ninyi kama waadhiri wetu, walimu wetu ambao mmetufundisha, nadhani itakuwa ni ishara nzuri ya kujivunia matokeo chanya ambayo tunayaona kwenye ulimwengu wa soko. So tunapokusanyika hapa, ni jukumu letu kama wahitimu watarajiwa au tuliomaliza, kutoa mchango chanya, kwa maana kushauri, kukosoa, kuelekeza na kukisemea chuo chetu.
Nikiwa nje ya kusanyiko hilo, nazungumza na wahitimu wa chuo hicho ambao wanaeleza wanavyojivunia kusoma katika chuo hicho cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Tumefanya convocation au kumbukizi ya kuwakutanisha wahitimu wote waliosoma chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kujadili mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na wanafunzi ambao walisoma katika chuo chetu hiki cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere na nini kinatakiwa kufanywa na wahitimu ambao walishawahi kusoma hapa katika jamii zao huko waliko sehemu tofauti tofauti. Mwenyekiti wa convocation au kusanyiko la wahitimu wote amesisitiza kwamba watu wengi walisoma hapa, lakini michango yao mingi bado hairudi katika eneo ambalo tulisomea katika chuo hiki. Kwa hiyo amesisitiza kwamba kila mtu mahali popote alipo akumbuke kwamba kuna chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambapo ndio kwanza kabisa alipata elimu yake ya iwe ya degree au ya cheti kwa maana ya certificate, diploma kwa maana ya astashahada. Lakini pia kutokana na wao walivyosoma hapa, wakileta michango yao huko waliko wakairudisha chuoni, sio fadhila, ni kitu ambacho vyuo vingi duniani wanafanya. Ni muhimu sana kukumbuka ulikotoka na ulikosoma. Chuo chetu kimekuwa kikijikita sana wakati wote kwa masuala ya kutengeneza viongozi zaidi. Yaani hapo ndio maana tunafundishwa uongozi, tulisoma hapa. Kila mwanafunzi anayesoma chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere uongozi lazima asome katika kozi yake. Akisoma uchumi atasoma uongozi, ukisoma ualimu utasoma uongozi, kama utasoma afisa rasilimali watu basi nao utasoma uongozi. Kila kitu lazima usome uongozi. Kwa hiyo mtu anayemaliza chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere moja kwa moja kwa 100% ni kiongozi ambaye anaweza akahudumu mahali popote kwa wakati wowote, kulingana na majukumu atakayokuwa amepewa.
Jina la Mwalimu Nyerere ni kubwa sana. Je, nyinyi mnavyoenda huko mnalifanyia kazi vizuri kama lenyewe lilivyo kubwa?
Jina la Mwalimu Nyerere ni kubwa. Mara nyingi jina la Mwalimu Nyerere, unajua Mwalimu Nyerere viatu vyake ni vikubwa, wengi huwa havitutoshi, lakini kuna namna unatakiwa upite angalau katika sehemu alizokuwa anapenda yeye. Mwalimu Nyerere alikuwa mwadilifu.
Mwalimu Nyerere alikuwa mpenda kazi. Mwalimu Nyerere alikuwa sio mpenda rushwa hata kidogo, na aliikataa rushwa kwa uwazi kabisa. Kila mtu, hata ulikuwa ukimwangalia tu, sisi tunamsoma kwenye vitabu, tulimuona kidogo tukiwa wadogo, lakini tunajua kitu gani alikuwa anapenda na kitu gani alikuwa hapendi. Kwa hiyo kwa muhitimu yoyote wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kataa rushwa, kuwa mzalendo kwa nchi yako, na mambo mengi mazuri aliyoyatamani baba wa taifa uyafanye mahali popote ambapo utakuwepo, iwe nje ya nchi, ndani ya nchi, hata katika familia.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunifanikisha na kunisaidia mpaka hapa nilipofika, lakini nashukuru pia mkuu wa chuo, walimu wangu kwa kunisaidia kwa namna moja hata nyingine kunifikisha hapa nilipofika. Niwaambie wenzangu, ndugu zangu waliopo sehemu yoyote kwamba Mwalimu Nyerere ni chuo kizuri, chuo bora, chuo ambacho kina mandhari nzuri, kina mazingira mazuri ya kujisomea, lakini pia kina elimu bora. Tumejifunza kuhusiana na maadili na uzalendo, nidhamu na uadilifu. Kwa hiyo kama mimi nina maadili na ninaenda kuendeleza katika jamii maadili niliyotoka nayo hapa Mwalimu Nyerere, lakini pia ninawakaribisha wengine katika chuo hiki kwa ajili ya kuja kupata maadili bora.
Wahitimu 5499 wanatarajiwa kutunukiwa shahada kutoka chuo hicho cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Kivukoni. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.